Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, karibu tena katika Tujifunze Giha na mimi mwenyewe Bichubira Yega. Leo nitakufundisha kitu ambacho kinachoitwa kunyamaza. Kunyamaza maanake hili neno lina maneno matatu kutokana na lahaja. Waha ambao ni Wahambwe huwa wanasema numa, maanake nyamaza, lakini wale ambao ni Watera huwa wanasema hora. Manake hora ikimaanisha kwamba nyamaza. Lakini kuna wale pale ambao wanaitwa Wayungu kutoka maeneo ya Kakonko, hao wanasema chereza. Manake ukisema neno chereza na ukasema neno hora au ukasema neno numa, manake hilo neno numa, chereza, hora, manake yote yanamaanisha neno nyamaza. Kwa hiyo kama endapo kuna mtu analia, unaweza ukamwambia hora, ihorere, ikimaanisha kwamba nyamaza. Lakini unaweza ukamwambia chereza, ikimaanisha kwamba nyamaza, au unaweza ukamwambia numa, ikimaanisha kwamba nyamaza. Kwa hiyo numa, chereza, hora, yote yanamaanisha neno moja ambalo linaitwa nyamaza. Kwa hiyo ukimwambia mtu anyamaze, kama endapo kuna mtu anaendelea kuongea ongea vitu vitu, anabwatizana na mwenzake, wanabwatizana, kwa hiyo unaweza ukamwambia mgenzi hora, ikimaanisha kwamba rafiki nyamaza, au rafiki nyamaza, manake hora, au mgenzi inumire, ikimaanisha kwamba rafiki nyamaza. Au unaweza ukamwambia mgenzi chereza, ikimaanisha kwamba rafiki nyamaza. Kwa hiyo chereza, numa, hora, vyote vina maana hiyo hiyo moja. Ulikuwa nami mtangazaji wako wa kipindi hiki cha Tujifunze Giha ambaye ninaitwa Bichubira Yega. Hadi hapo wakati mwingine nitakapokuletea maneno mengine. Kwaheri kwa sasa.